When he called you. Wacha tuishi maisha yanayompendeza Mungu wanafunzi. Tunapokuwa kule shuleni, tuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tuishi maisha yanayompa Mungu utukufu. Hata na sisi immediately tunapoishi, tuishi maisha yanayompa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi maisha yanayowapea watu wengine utukufu. Eti ukisema umesema. Bwana Yesu asifiwe. Be always humble. Even in Chronicles neno linatuambia let us humble ourselves before God. Tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu. Wanafunzi, tunataka Mungu afanye nini ndani ya masomo yetu? Let us be humble. Let us humble ourselves before God. Tunyenyekee ili Mungu atuinue. Let us be gentle to one another. Usikuwe tu mtu ambaye uko harsh. Usikuwe tu mtu unayetoa maneno machafu. Usikuwe mtu unayetoa chukizo kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Let us be patient as we wait the glory of God. Let us be patient and see what God will do for us in our academic level. Show your love by being tolerant with one another. Let us show love to one another. Kila mara ninawakataza tunaponena hapa ya kwamba let us show love and be tolerant to one another. Haijamaanisha ya kwamba tuanze kufanya ile girl child, girl boy relationship. Tuonyeshane upendo wakati wa studies, tuonyeshane upendo. Bwana Yesu asifiwe. Usijione sana, usikuwe pride. God opposes the pride. Bwana Yesu asifiwe. Na anamuinua yule ambaye ananyenyekea. Wakati mwingine huwa najiangalia ndani ya maisha yangu, wakati mtu anakuita jina mbaya, anakuita jina chafu, mtu anakuita jina mbaya, lakini just be humble. Wewe just be patient, just wait God, mungoje Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Do your best. Let us do our best in our studies. Let us study to understand. Let us study and allow the knowledge of God to preserve us so that we come out with the best. Amen? Yes, do your best to preserve the unity which the Spirit gives by means of the peace that binds you together. Let us do the best. In our academic level, boys, let us do the best. Let us study not to cram, but to understand and to allow the knowledge of God to stick in our mind so that when the time of exam arrives, tutaitisha hiyo neema ya Mungu ya ukumbusho ya kwamba Mungu tukumbushe yale tuliyo study. Tusisome kucram, but let us study to understand and to allow the knowledge of God to stick in our mind that we are a successor. Amen. There is one body and one spirit, just as there is one hope to which God has called you. Do we have hope that we are going to succeed in our academic level? Do we have hope in God? Yes. Let us have hope and faith in our Maker. There is nothing that is impossible before the eyes of God. So long as we trust Him and we hope in Him, we are going to be more than conquerors. Praise the living God. Haijalishi haya majaribu tunayopita ndani ya magonjwa. Saa zingine majaribu ni sehemu ya kitu inayotufanya tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine magonjwa yanaweza kuja ili tukaweze kukimbilia Mungu zaidi, tukapiga magoti, tukapaze sauti, tukamlilia Mungu, tukamwambia Mungu, tuko mbele zako, tunahitaji neema ya uponyaji. Amen. There is one Lord and one faith and one baptism. We have one God that we worship. That is why I always challenge you students ya kwamba kuna mtu anaweza akakudanganya ya kwamba kuna nguvu katika germs, kuna nguvu.
Mchungaji, mwalimu wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Ya kwamba kila mtu amereceive a special gift in proportion to what Christ has given. Mungu ametupa neema ya uzima wa wanafunzi, neema ya kupita mitihani. Mungu akapeana hata neema ya wengine kuwa madaktari. Sisi tuna daktari wetu kama Dr. Caleb. Bwana Yesu asifiwe. And we are proud of him. Mtoto wetu tulikuwa tumekumiss, lakini tumekuona. We love you. Bwana Yesu asifiwe. Neno sisi limetuambia tuwe tolerant to one another. Penda mwenzako na umwambie ya ukweli, si ndio? Mimi siwezi danganya mama yangu Rose that mom nakupenda, lakini nikisonga kando ninamuongea maneno mabaya. Nitakuwa nampenda kweli? Nitakuwa sijampenda. As the scripture says, when he went up to the very heights, he took many captives with him. He gave gifts to people. God, when Jesus rose from the dead, aliweza kutuondoa katika maisha ya umateka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huu wimbo ambao huwa unaimba ya kwamba from the grave to the sky. Huh? From the grave to the sky and from the sky to heaven. Lord, I lift your name on high. Lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Lord, I love to sing your praises. Came from heaven to earth to show us the way from the earth to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Si mnaijua? Mtaniimbia wakati mwingine. Now, what does he went up mean? It means that first he came down to the lowest depths of the earth. Si tumeona huo wimbo ukisema alikuja akaingizwa katika kaburi. Now, tusonge media team. So the one who came down is the same one who went up. Bwana Yesu asifiwe. Above and beyond the heavens to fill the whole universe with his presence. Tunaomba uwepo wako wanafunzi. Bwana wa majeshi tusikie, kama uwe nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tusome tu ule mstari ambao tulikuwa tumefikia ya kwamba aliwafanya wengine wakawa prophets, wengine wakawa apostles, wengine wakawa evangelists, wengine wakawa wachungaji na wengine wakawa walimu. Ndio tuamini ya kwamba Mungu aliachilia gifts zake kwa kila mmoja, kwa sababu sisi wote tukiwa madaktari, na nani atafunza wale wenye watakuwa madaktari? Na sisi wote tukiwa wachungaji, ni nani atakayekuwa mshiriki? Bwana Yesu asifiwe. It was he who gave gifts. He appointed some to be apostles, others to be prophets, others to be evangelists, others to be pastors, and others to be teachers. May we sit, the children of God. It's only God who appoints. Wakati mwingine huwa naona watu wanajitakia, hana hiyo kibali ya kukuwa mchungaji, na yeye anataka kukatalia kwa hiyo kazi ya uchungaji. Hana kibali cha kukuwa nabii, na yeye anataka kutoa unabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hana hiyo kibali ya kuwa mwalimu. Mimi ningesoma niwe mwalimu, sijui kama ningewahi kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Mungu aliyeweza kuachilia kila mtu na neema yake, that he did this to prepare all God's people for the work of Christian service in order to build up the body of Christ. That is why we say that our headline is the unity of the body of Christ.
To the knowledge of God. Sometimes you can see someone with a very big body, lakini bado ako katika milk stage ya kukunywa maziwa, ya kukuwa na machungu. Get rid of all bitterness. Wanafunzi, tunapokuwa shuleni, achana na maneno ya kugombana, achana na maneno ya uchungu, achana na maneno ya kutupiana maneno machafu. Passion and anger. Wewe usikuwe ati mimi ndio niko na ile hasira, yaani hasira ya nyanya yangu. Kemea hiyo roho ikuondokee ili uwe mtoto mzuri. No more shouting or insults. Huwa tunakuwa nayo shule, si ndio? Eti mtu amekukosea tu unaanza kupiga tu makelele, yani unaanza tu kumtusi, all sorts of insults. Tuko pamoja wanafunzi? Tushaona vitu kama hizo. No more hateful feelings of any sort. Usiwe na hasira na mtu, usiwe na matokeo mabaya kwa mwenzako. Wakati tunajiandaa kwa ajili ya mitihani, tuachane na haya maneno ambayo Mungu ametueleza katika Ephesians 4:31 ya kwamba let us get rid of bitterness. Alafu tuseme nini? Instead, let us replace hiyo mambo ya bitterness, mambo ya insults, mambo ya mockery, mambo ya shouting, mambo ya hasira. Instead, let us replace it with be kind and tender hearted to one another. If we want our God to raise us higher and higher, let us be kind to one another and forgive one another as God has forgiven you through Christ. Tuweke Ephesians 5. Let us be kind to one another. Let us work together. Let us have one. When we look in Psalms 133, neno natuambia Mungu anapendezwa na wandugu na wadada wanaokaa kwa upamoja. When we do so, God will really release his anointing in our academic level. Amen. Let us forgive one another. If we don't forgive one another, na Mungu aliachilia Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. As we prepare ourselves in the exam, as we are approaching the exam, let us forgive one another. Tuachiliane. Mwenzako alikutenda mabaya, muachilie. Bwana Yesu asifiwe. Let us forgive one another so that we release or we allow the power of God, the presence of God to move with us so that we will conquer and we be the head, not the tail. Bwana Yesu asifiwe. In Ephesians 5, we shall just read verse 1 and to 3. The word of God encourages me and you that since you are God's dear children, you can imagine, since we are God's dear children. Dear. Mtu hajawahi kukuita dear. Leo hii Mungu anatuita we are God's dear children. You must try to be like him. Can we try to be like our God? By obeying and doing the will of God. Bwana Yesu asifiwe. You must live, your life must be controlled by love. Yaani tunarudia tu. Our life must be controlled with love. Let us show love. Let us love one another. Let us come out of hatred speech. Let us come out of bitterness. Tuachane na maisha ya kuoneana mabaya, kuchukia tu mwalimu, kuchukia media team, kuchukia wale wanaocheza keyboard. Just as Christ loved us and gave his life for us as a sweet-smelling offering and sacrifice that pleases God. Amen. Let us give our God a sweet-smelling sacrifice or service. Wanafunzi, let us do our best by giving our God a sweet-smelling sacrifice as we come in the church. Since you are God's people, it is not right that any matters of sexual immorality or indecency or greed From any danger. Shika kifua chako na ukuwe na imani, useme, "My Lord, may you protect me from all danger." Bwana Yesu asifiwe. I will never be afraid. Hatutakuwa na uoga wowote wakati watu wabaya anafanya mambo yao, kwa sababu neno linatuambia kwamba when you do evil, it's yours, and when you do good, it's also mine. If I do evil to the children of, nikifanyia mabaya watoto wa Mungu, hayo ni yangu, na tena nikifanya mazuri ni yangu. Katika maisha yangu nimetamania watoto wa watu wafaulu. Hakuna siku nimeombea mtoto wa mtu mabaya, na nina imani ya kwamba hata nami siku moja Mungu atakumbuka uzao wangu. When evil people attack me and try to kill me, they stumble and fall. Why can't you say amen? When they try to attack your academic level or our life, let them stumble. Abanyuke mara bakwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Banyuke mara bakwe. Bumyumyu bubapasi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaocheza na anga ya masomo ya watoto, wengine wanacheza mpaka na anga ya kanisa. When evil people try to attack even the ministry, let them stumble and fall down. Na mambo yao tuyasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanaonea mchawi huruma, Fisime, unaonea mchawi huruma. Tunapoomba ya kwamba let them stumble, yani kanamyoka ngakunika na kwasi na achana kuyira moja na kusiha ila na kuibilila. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watoto wetu wasome, waende university, waende mpaka huko huko huko, sijui wanahitaji majuu. Haleluya. Even if a whole army surrounds me, I will not be afraid. Even if enemies attack me, I will still trust God. Hallelujah. Haya hayaendi kwa wanafunzi peke yao, hata maisani yana manda. Chukua hiyo. Even if a whole army surrounds you, hey, you will not be afraid. Even your enemies attack you there at school, continue to trust your Maker. Hallelujah. I have asked the Lord for one thing. One thing only I do want: to live in the Lord's house all my life, to marvel there at his goodness, and to ask for his kindness. Amen. Neno moja tunalolihitaji kwa Mungu ni ya kwamba tukaweze kukaa katika nyumba ya Mungu na tukaweze kuenenda na vile Mungu ataweza kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Praise the Maker. Praise our God. Our God is our everything. Our God is the final say. Some of us, if it were not God, when our enemies surrounded us, hatungekuwa. Lakini because our Maker is our everything, that is why we are still alive. And those who attack us, let them stumble and go in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. In times of trouble, He will shelter me. In times of trouble in your academic level, the Lord will shelter you. In times of trouble, even in our church, our God, who is our Maker, He will shelter us. He will keep me safe in His temple and make me secure on high rock. He is the rock of ages. Omwami afu. Bali tuko chini ya mwamba.